Ndio umefanya nini wewe Mawazo? Umefanya nini? Mawazo, umenikosea. Umenikosea sana.
Sijaelewa mzee wangu. Unaongelea nini?
Yaani haya mambo bado hayajakuwa sawa, ushaanza kubwabwaja bwabwaja, ushaanza kutangaza. Maana yake nini? Siku zote posa inakuwa siri. Mambo yakishakaa sawa ndio unatangaza harusi. Wewe mambo hayajakaa sawa, ushaanza kubwabwaja bwabwaja. Wale wake zangu kwa nini wamejua habari hizi? Maana yake nini? Umenikosea, umenikosea.
Mimi nilijua kwamba ni mama anajua, ndio maana nilikuwa naongea hivyo baba.
Ukutakiwa kubwabwaja. Yaani unatakiwa mdomo wako uwe na kaba. Uzuie mambo haya ya siri. Sasa wewe ushabwabwaja, maana yake nini? Umenikosea.
Kweli nimekosea babangu. Ila niambie natakiwa nifanye nini ili niweze kumpata Habiba?
Mimi nafelisha kila kitu.
Mzee wangu useme hivi, unajua kwamba Habiba nampenda na namhitaji.
Kumpenda gani huko? Kumpata gani? Mdomo umekuwa kama chande, unabwabwaja unabwabwaja, au mgeni wa mapenzi wewe? Inaonesha uko mkawani magengeni ushatangaza kila kitu. Mimi naulizwa maswali nakosa majibu. Ushaharibu. Ushaharibu. Sasa nakwambia vipi? Nitakupa siku chache tu nakuvumilia. Kama ukiendelea kubwabwaja bwabwaja kama hivi nafelisha kila kitu. Sikupenda.
Nisamehe mzee wangu basi, sitarudia tena.
Mimi usirudia, ninakupa onyo la mwisho. Kama utaendelea kubwa mdomo wako hauna siri, hauna kaba, sasa mimi kila kitu nafelisha.
Hapana, usifanye hivyo baba. Usifanye hivyo mzee Nyasi.
Bwana, ile jambo ulilotuma mimi nimefanikisha.
Kwa
Juzi nimetoka nyumbani nikaenda kwa mzee Bupa. Unielewa eh?
Amekwambia nini?
Nilifika pale nilimkuta. Ila binti yake sikumkuta. Mimi nimuuliza, binti yako yuko wapi? Akaniambia da, habari ambazo zimenihuzunisha sana. Akaniambia binti yake amepata mchumba. Na sio tu mchumba, amepata mume kabisa. Yaani kinachosubiriwa hapa ni ndoa tu basi.
Yaani haya yote ni uzembe wangu tu dada. Eti kama ningemwambia mapema, haya yote yasingetokea. Mimi tu nimechelewa chelewa, si nimechelewa wapi yani?
Ila usijali. Ukisikia utu uzima binamu yako ndio sawa. Na kingine nina ujumbe wako.
Sikia dada, nikwambie kitu. Mimi si kabisa kuongea na mtu yoyote kwa sasa hivi. Acha tu kwanza nikapumzike. Nikijisikia siku yote kuongea nitakwambia. Acha nikapumzike dada. Kama unanivuruga tu.
Jami. Jami.
Ah, Rupia.
Mkawa.
Kama kawa mzima.
Shwari, upo?
Nipo.
Hivi mzee tumemkuta?
Mzee ametoka. Ila sio muda mrefu sana.
Aha. Maana nilikuwa na mgeni wake hapa nimemleta, nimeagizwa na mzee.
Ametoka. Labda tumje baadaye kidogo.
Ah. Sasa hapo labda tutakuja jioni.
Ah, sawa. Mgeni karibu.
Asante. Asante sana.
Haya, tunaenda.
Kwa mimi nimekwambia nini? Kwanza una tabia gani yani ambayo unatuma kitu afu unaufanye kwa wakati? Kwanza vua kofia yako wewe. Wala ungemfuna pa kofia wewe. Kwa nini hujafanya kile kitu mpaka sasa hivi?
Sasa mimi kwa kuna kitu nilikuwa namalizia ili niende huko uliponiagiza.
Kwa cha kwenda muhimu huko ambacho mimi ninachokwambia.
Hamna blaza, nilikuwa namalizia kweli ili niende uliponituma.
Muhimu sana eh? Wewe cha kwenda muhimu sana.
Blaza kweli mimi
Sio? Hamna blaza, hamna. Wewe bisha mmoja. Mbona kako? Wewe unatoka unakuwa unafanya. Sawa. Unafanya. Ndio unakutoka unakuwa unafanya sawa. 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 Unafanya. Unasikia? Umeelewa? Hiyo mwanzo na mwisho. Ukitoa kitu mara moja unafanya. Puzi mkubwa.
Binti Mchewa. Binti Mchewa wewe.
Hey!
Ah, bebe vipi? Hebu njoo na maji kidogo. Ah.
Unaiomba ya nini? Ya kunawa, ya kuoga, kufanyaje?
Hebu nikamatie kwanza. Serikali yetu ilivyotuelekeza na watu wa afya, kila wakati tujisafishe mikono yetu. Sasa mimi natoka kondeni, natoka mashokolani, nimekamatana na watu chungu mzima.
Mbona nimwagie?
Mikono hii lazima ninawe bwana, lazima tunawe. Lakini tuyaache hayo mke wangu. Kwa korosho hii, kwa korosho hii ilivyoongoka, mwaka huu lazima mbuzi anywe soda.
Yaani mbuzi anywe soda kwa ajili ya korosho? Hamna.
Unajua mke wangu, serikali yetu ina akili sana. Unajua kama serikali ina akili ilipotuambia kwamba hizi korosho tupige dawa. Hebu angalia korosho viongoka. Hebu angalia korosho vionawili, mkorosho voinama huo. Sasa kwa korosho hii mke wangu, mwaka huu nakuhakikishia lazima uvae madira ya Kisomali.
Sawa. Lakini mme wangu, unajua siku zote kuna kitu kinanichanganya sana. Nataka nikuulize lakini nashindwa.
Mbona ni wasiwasi?
Hivi yule kijana wetu wa shambani, kila anaponiona ananiita mama mkwe. Popote atakaponiona mama mkwe. Sasa nashindwa kuelewa huu ukwe unakujaje? Au ndio umeshamfanyia mpango kidawa?
Lofa kama yule amchukue kidawa nimpe mimi kidawa. Mganga njaa, lake alijui atamua mtoto wa nani. Hivi unafikiri mtoto wa mtu mchukue umpe yule mkulima? Ah, basi itakuwa mimi nimechanganyikiwa basi.
Sasa kwa nini kila anaponiona, yani hata nikutane naye barabarani, hata nikutane naye wapi, ni hilo neno? Au ananiita mama mkwe kwa ajili ya Habiba? Maana Habiba hana mtu yule.
Nini?
Maana Habiba si mtoto wetu na sisi.
Eh bwana, wacha kuzungumzia maisha ya watoto wa watu.
Sasa kwani yule ana mchumba?
Hayo mambo hayo atajua mwenyewe mzee Popa na yeye na familia yake. Hivyo mzee Popa sasa mwanawe ampe yule. Mtu kazi ya kufanya punda naifanya yeye, kazi ya kufanya ng'ombe wa gari afanye yeye, lakini sio awe mtoto wa mtu. Awe mtoto wa nani?
Ah, iko kitu hakiwezekani.
Sasa ameshaona kwamba sisi ni kama mzazi mwenzetu yule, ndio maana anaita hivyo. Na maana hata mimi sielewi elewi tu hapa baba.
Kwa macho yangu ya nyama haiwezekani, haitowezekana wala haitokuwa hilo jambo kama hilo. Tuzungumzie korosho yetu, tuzungumzie mambo hayo ya kijinga jinga. Yule atabakia kuwa kibarua wetu basi. Hakuna swala la ndoa hapa, ndoa hakuna. Si bora tumpe imamu wa basi yule.
Na kweli. Kila siku tunamtuma hapa mchukue mtoto tena. Sasa maji si ndo basi au ni ya mwagi?
Unamwagaje maji mke wangu zangu kwa Mungu?
Karibu.
Asante.
Umerudi lini?
Nakaribia wiki sasa.
Oh. Karibu fiangu, mbona nakuona hauna furaha? Sijazoea kukuona hivyo.
Wifi, unajua hapa kijijini sikuondoka vizuri. Halikadhalika kwa upande wako na mdogo wako. Wifi, mimi nimekuja. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kashfa nilizokutolea. Najua sikukujibu vizuri. Nilionyesha dharau kubwa sana. Lakini naomba unisamehe. Nilipoenda mjini kuna mambo yamenitokea. Nimejikuta najutia kwa nini niliondoka na kuacha nyinyi. Wifi, najua itakuwa ni ngumu, lakini naomba ulegeze moyo wako. Sidhani kama naweza kuishi bila mdogo wako tena kwa sasa. Nimesikia amerudi. Natamani kukutana naye, lakini sina namna ya kukutana naye. Naamini bila wewe siwezi kukutana naye. Hivyo niko naomba unisaidie.
Mimi ngoja niongee kitu kimoja. Kwanza kabisa, Waswahili wana msemo wao ya kwamba mtoto akijisaidia kwenye kiganja haukikati kile kiganja, bali unanawa mkono huku unaendelea kufanyaje? Kula ugali. Kingine, katika ya maisha hakuna aliyekamilika, kila mmoja ana mapungufu yake. Wewe umenivumilia mimi mangapi mpaka mimi nishindwe kukuvumilia wewe? Wifi yangu, mimi nilikusamehe muda mrefu sana, yani sana, yani moyo wangu, nafsi yangu haina kinyongo na wewe hata kidogo. Naweza kusema kwamba nimekusamehe, yani nimekusamehe muda mrefu sana, yani nimekusamehe kutoka moyoni kabisa. Na kuhusu binamu yangu, hapo naona pana ugumu kidogo, kwa sababu mpaka muda huu binamu yangu hayupo vizuri kabisa.
Wifi, natumaini haipo sawa, lakini wifi, ninaamini kuna njia nyingine ya kufanya mimi nikawa naye tena, kwa sababu natambua ananipenda sana. Naamini anaweza akanisamehe.
Kumbe unajua anakupenda, na ndio maana ilikuwa rahisi kumnyanyasa, ukijua ya kwamba yupo katika nafsi yako, si ndio? Ila tu mimi nikwambie kitu, mimi namjua binamu yangu jinsi alivyo, yaani yeye kurudi nyuma hivi kwake ni ngumu. Yeye akishatoka nyuma, yeye anasonga wapi? Mbele. Yaani kuhusu hilo ifi yangu, da, nisikupe moyo, hilo litakuwa gumu, ila nisisemee nafsi ya mtu, kwa sababu yeye ana nafsi yake, ana moyo wake. Nitajaribu kuongea naye, ila katika 100% Ni asilimia chache sana ya kuweza kukusamehe.
Kwa unataka uniambie nisiweke mategemeo wala matumaini, sio?
Sina maana hiyo, ila sidhani kama utafanikiwa katika hizo kampeni ambazo umezianzisha. Ila usilie, kuwa na amani, nitajitahidi. Kwangu mimi yapindue. Sawa,
Nitashukuru sana na kutegemea kwa hilo.
usijali Siama, usijali, kuwa na amani, hilo limepita mama. Sawa eh? Nitajitahidi sana kuongea na binamu yangu. Sawa, ulivyokuwa mrembo hivyo ataanzaje kukataa?